Tunajua kwamba mabingwa tetezi wa kombe la shirikisho, unaizungumzia Simba Sports Club, siku ya jana Mei 26 wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya robo fainali. John Bocco alipachika mabao mawili dakika ya 22 na 41 na kufanya basi Simba Sport Club kwenda mapumziko, ubao wa uwanjani ukisoma pale kwa Mkapa ukisoma Simba 2 Dodoma Jiji 0. Lakini kipindi cha pili Dodoma Jiji waliongeza jitihada kusaka bao la ushindi, ila walikwama kupenya ngome ya Pascal Sijiwawa pamoja na Kennedy Juma ambao walikuwa wakicheza kwenye maelewano mazuri sana kama utakuwa ulifuatilia mchezo. Bao la tatu lilipachikwa kimiani na Meddie Kagere ambaye anafikisha jumla ya mabao matatu ndani ya kombe la shirikisho. Ushindi huo unaifanya Simba Sport Club kutinga hatua ya nusu fainali na itakutana na Azam FC ambayo imeshinda mabao 3-1 dhidi ya Rhino Rangers kwa siku ya jana. Ndo kitu ambacho kimeweza kuwapeni jana. Lakini mara baada ya hayo yote, semaji la dunia Bugatti, afisa msemaji, afisa habari ndani ya Simba Sports Club De La Bosi Haji Sunday Manara alikuwa na lipi la kusema mara baada ya mchezo huo? Kama ambavyo ilivyo kawaida yake, huwa afungwe, afunge, adraw, hakosi cha kusema ambacho kitawapa faraja mashabiki yake, kitawapa faraja mashabiki wote wa Simba, lakini pia kitawapa nguvu zaidi wachezaji ambao wanamfuatilia kiongozi wao huyo. Aliweza kuposti magoli ama kuposti ubao ambao ulikuwa ukisema full time Simba 3 Dodoma Jiji 0, ambapo Bocco dakika ya 23 pamoja na dakika ya 41, Meddie Kagere dakika ya 78. Akaweza kuposti and then akaandika alhamdulillah, asanteni wanaume, twendeni sasa tukachukue makombe yetu. Of course tunajua kwamba kombe lililobaki ndio hilo la Azam Sports Federation Cup, lakini pia kombe la ligi kuu kwa msimu 2020 2021. Yote hayo yapo mikononi mwa Simba Sports Club. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri sana msimu ambao umeweza kupita Simba Sports Club katika mashindano haya ya FA, basi aliweza kufika hatua ya nusu fainali akakutana na Yanga. Lakini pia akaweza kumtoa Yanga kwa kichapo cha magoli 4-1. And then finali akaenda kukutana na Namungo afu akamaliza kila kitu kabisa kama ambavyo tulipata kushuhudia kule Sumbawanga, akamaliza kila kitu kwa kuchukua ubingwa mara baada ya kumtandika Namungo. Vipi, atalichukua kwa mara ya tatu la ligi kuu, atalichukua kwa mara ya nne? Ni wakati tu wa muda, ni mwezi wa 7 tu hapo majibu yote tutakuwa tunayo, kama ambavyo tunajua kwamba ligi kuu inaenda ukingoni kwa mwezi wa 7, itaenda kutamatika and then mambo mengine yataendelea. Mpaka sasa hivi kinara wa VPL Vodacom Premier League ni Simba Sports Club ambaye yeye amecheza michezo 25 na alama 61. Kwa upande wa pili Yanga akiwa nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 29 ana alama hizo hizo 61. Tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa, ambapo Simba ana magoli machache ya kufungwa, ana magoli mengi ya kufunga. Hivyo basi ndio maana imemweka pale kileleni na akiwa bado pia ana mechi 4 mkononi. Na Yanga imebakiza mechi 5 tu ili iweze kumaliza kila kitu. Kwa upande wa Simba wamebakiza mechi takribani 9 na wenyewe waweze kumaliza kila kitu. Je, watafanikiwa ama hiyo imekaa vipi? Mimi sitambui. Yaani ni kumwombea tu Simba Sport Club wapoteze michezo kama mitano ndo tunaweza tukasema tu bado ligi kuu ni ngumu. Lakini all in all ni kukumbusha tu kwamba Simba Sport Club kwa sasa hivi wana asilimia kubwa sana za kuchukua ubingwa huu wa VPL, ambapo Yanga atakimaliza michezo yote iliyobaki, ni kukumbusha tu hawezi kufika pointi 80, na Simba akimaliza kwa michezo yote na ushindi anaweza kuvuka 80 na kitu. Je, itakuwa vipi? Hebu tuendelee basi kusubiria. Ni kesho kutwa Simba pia tarehe 29 atashuka dimbani akiwa amemfuata Namungo. Wataenda kucheza kwa mara ya kwanza, hawajai kukutana hawa. Wataenda kucheza and then tuone kwamba Itakaa vipi? Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Cha msingi kusubscribe ndo kitu pekee. Hapo chini kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ukibonyeza mara moja utakuwa umetisha kinoma noma, lakini usiishie hapo. Kengele itakujia. Ile kengele pia uibonyeze mara moja and then utakuwa umeturn on your notification. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi. Endelea kutufuatilia.